Uweze kumaintain uhusiano na Mungu, mjue Mungu asili yake na vitu gani anavipenda. Akikwambia usikatae. Ukianza kufanya kile anachokuambia, utashangaa hata sura yako inaanza kufanana na ya Mungu. Unakuwa na nuru, tutaona kule mbele. Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni mtakatifu. Ili uweze kumaintain uhusiano wako na yeye, tunza utakatifu. Utakatifu ni vazi. Dhambi na utakatifu ni maji na mafuta. Kwa hiyo kama umeokoka na unatamani uhusiano mzuri na Mungu ili uwe mtu wa matokeo, dhambi isiwe sehemu ya maisha yako. Utakosa matokeo. Na kumbuka nimeanza kusema kule, dhambi si yale matendo tu, hata mawazo. Ndio maana Daudi akasema mawazo ya moyo wangu. Jifunze kuombea mawazo yako. Ombea moyo wako, si kila mawazo yaruhusiwe kwenye geti la moyo wako. Kuna mawazo mengine yakija unaufunga moyo, hayaingii. Unafunga geti. Geti valve za moyo zinafungwa. We kila moyo una kila wazo linakuja, unakaa hapo sasa mkaka sasa. Yaani hapo huyo mwanamke huyo nikimchukua akaja chumbani kwangu faster faster nikashusha state. Shindwa kwa jina la Yesu. Kuna mawazo yakija unafunga moyo, unaufunga. Shh. Wewe rudi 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 rudi. Sasa unajikuta mwanangu umenajisika, umechafuka kwa mawazo. Mawazo tu yamekutoa kwenye uwepo. Na nataka nikwambie hakuna kitu kina najisi kama mawazo. Kwa sababu mawazo ndio yanaleta matendo. Hakuna mtu yote anafanyaga kitu kabla hajakiwaza. Kwa ukiona mpaka mtu amekiwaza kitu, yani huku kimesha machua, kimezaa, kimekuwa kikubwa, kimetokeza nje. Hata wanaume au wanawake mtu anasema, na hamna tu shetani alinipitia. Uongo. Alikupitia wapi? Ulikaa kwenye njia yake. Na njia yake ni nini? Mawazo. Biblia inasema heri mtu yule ambaye hakukaa katika shauri la wasio, wala hakuketi mabarazani, hakukaa katika njia. Kwa kuna njia fulani ukikaa hapo, shetani akipita anakupitia. Naomba kama yule rafiki yangu, naomba unisubiri pale, nitakupitia hapo, utanipitia. Wewe mpaka shetani anakupitia eti, jamani samahani nilipitiwa tu. Ulipitiwa wapi ndugu yangu? Wewe basi linaloenda Moshi linapitia wapi? Huku Bagamoyo Road. Afu wewe leo ukakae stendi ya Magufuli, afu useme eti nilikupitia kule, si uongo? Ulikaa kwenye njia yake. Hakunaga dhambi hasa hizi za mwilini za bahati mbaya, tunadanganyana. Ulijiposition kwenye njia yake, alipopita akakuchukua. Twende shoga yangu shosti. Lakini mlishakaa naye kwenye vikao huko kwenye mawazo, mlishafanya naye minutes za vikao, mpaka unaenda unakifanya kitendo. Sio kweli. Mwambie jirani yako sio kweli. Usidanganywe eti nilipitiwa. Kwa nini ulikubali kupitiwa hapo, mtu wa Mungu? Si ulipita kwenye njia yake akakupitia? Biblia inasema yeye awajua walio, na kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Mungu ni mtakatifu. Ukitaka kutunza uhusiano wako na yeye, ishi maisha ya utakatifu. Ukiishi naye atakupenda, alafu zile nguvu zake atakuhamishia. Na vitu havitabaki tu kunena, oh, nimesema sitakuwa mkia, nitakuwa. Nakwambia hivi, utayasema hayo maneno, hutakuwa mkia, lakini maisha ya dhambi utakuwa mkia na bado utakuwa mkia. Hivi nani amesema shetani analiogopa neno wakati yeye mwenyewe analo? Na for your surprise unaweza kushangaa kwamba shetani analijua neno kuliko hata wewe. Si ndio? Yaani kuna watu wameokoka, shetani anawajua neno. Utasema mchungaji, Unajuaje shetani anajua neno? Kasome kwenye kile kitabu cha kule Mathayo. Anasema imeandikwa. Kumbe shetani anasomaga Biblia. Mimi sijioni hata. Anasema umefanyaje? Halo. Shetani akamwambiaje Yesu? Imeandikwa. Wewe unajijua imeandikwa ngapi? Wewe tuko, hey Baba nikumbuke. Nikukumbukie wapi? Wakati shetani mwenyewe ana reference point. Anasema maana imeandikwa atakutumia malaika zake watakudaka. Wewe nikikuuliza huo mstari, uko kitabu gani utausema? Imeandikwa atakutumia malaika zake. Shetani wenyewe ana maneno na hayo maneno anayatumia kuangusha. Anayageuza. Hey, imesema imeandikwa jisaidie. Imeandikwa wapi jisaidie? Kujisaidia unajisaidiaga chooni. Wakaka wanawadanganya wadada. Imeandikwa msinyimane. Msinyimane nini? Wewe lijue neno. Usipolijua neno utasubaishwa katika ulimwengu huu. Tunza utakatifu wako. Asili ya Mungu ni utakatifu. Lakini asili nyingine ambayo leo natamani ujifunze ni asili ya upendo. Mungu ni pendo. Namna pekee ya kujua kwamba huyu mtu anatembea na Mungu, angalia kiwango chake cha upendo. Waraka wa kwanza Yohana 4:8. Waraka wa kwanza Yohana 4:8 anasema, ngoja tuanzie mstari wa 7. Anasema wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu. Kwa hiyo ili ujue huyu mtu ni wa Mungu na anamjua Mungu na amezaliwa na Mungu, ni nini? Upendo. Lakini tuna watu leo ndani ya kanisa jamani, ni wabaya kuliko hata shetani aliyeko nje, na wako ndani ya kanisa. Asikudanganye mtu hata aseme kwa lugha za mbinguni. Asikudanganye mtu hata ageuze mikate kuwa nyoka, nyoka kuwa mikate. Kipimo cha kumpima mtu aliye na Mungu ni upendo. Na asili ya upendo wa kweli si ile ya kutoa vitu. Asili ya upendo wa Mungu, upendo unavumilia. Huwezi kuvumilia watu, wewe una upendo wa Mungu ndani yako. Upendo haujivuni. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hautakabari. Upendo huvumilia yote. Anasema zijapo lugha zitakoma, wawapo malaika, lakini upendo. Anasema hata ningejitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo si kitu. Hata ningetoa mali zangu. Kwa msije mkaona watu, huyu anatoa vitu, ana upendo. Kuna ule upendo wa Kristo ambao una vipimo vya kimungu. Kwa a good way to know that this person walks with God is love. Kutaka kujua huyu mtu anatembea kweli na Mungu, angalia upendo wake. Upendo. Amen. Anasema yeye asiyependa kumjua Mungu. Mstari wa 8 anasema katika hili pendo la Mungu linaonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanae pekee ulimwenguni ili tupate uzima wa milele. Kwa hiyo ili uweze kumaintain uhusiano wako na Mungu na ili sasa uwe mtu wa matokeo, lazima umaintain upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Wapende watu. Kuna watu tu wao wanapenda vitu. Penda watu wa Mungu. Wasaidie wamjue Mungu. Kama mimi hapa, mimi nakupa upendo. I may not give you money, but I'm giving you love. I'm teaching you. If you move from here, you'll be another person. Kwa Mungu ni upendo. Kwa hiyo asili ya Mungu ni upendo. Ili tuhusiane vizuri na Mungu, Na ili aweze kuachilia matokeo kwenye maisha yetu, lazima tukubali kupenda kama yeye alivyotupenda sisi. Tunaenda. Nyingine, Mungu ni Mungu mwenye haki. Kwa ili uwe mtu wa matokeo lazima upende kutenda haki. Sio mzulumaji mzulumaji. Hapo naomba niongee kidogo. Wewe hata hela ukikopa 5,000 urudishi. Hiyo ni mbaya. I'm telling you. As long as ulienda kumwambia mtu naomba nikopeshe, mbingu zimeandika. Mbingu zimefanyaje? Kwa usije ukajitoa ufahamu kwamba mtu mwenyewe hata anidai. Kwani yani yeye akukopesha afu umpe kazi ya kukudai? Unamlipa? Walokole hawalipi madeni. I'm telling you. Na nataka niwaambie humu kanisani marufuku kukopeshana mpaka umemleta mtu ofisini umemkopesha. Mimi nawaambia ukweli. Mambo ya kwenda kujuana, washirika wana mama makanisa kwa sababu ya madeni. Hawalipi madeni. Walokole anaanza kukupiga tu upofu usahau. Usahau nini? Yeye atasahau ila Mungu asahau. Biblia inasema hivi, usiwe kama mpumbavu. Wapumbavu ndio wanaweka nadhiri na wasiiondoe. Kwa sababu kila unaposema nikopeshe, hiyo ni nadhiri umeiweka. Leo jiulize unadaiwa na watu wangapi? Wengine hadi mnadaiwa sui hata sui mwingine anaenda kuazima sui jalo, upeleki jalo la watu. Kikolezeo cha moto unaiba. Ni azime, hurudishi. Vitu vidogo vidogo hivyo vitakukosesha utakatifu wa Mungu. Ulienda mahali wakakupa kanga, ulienda kwa watu bila kanga umepewa, ndio ushaichukua ya kwako. Ndara sui ndara za watu. Yaani kuna mtu ni mlokole kile kila anakwenda anabeba vitu vya watu. Tabeba makopo, tabeba sui nini. Hiyo ni nini huo? Na ndio hiyo nimesema usipoongozwa na Roho Mtakatifu, your life lacks order. Mtu ambaye maisha yake ana utaratibu, hachukui vitu vya watu bila utaratibu, hachukui. Ukiona hiki unabeba, ukiona kile unabeba, ukiona kile unabeba. Hapo umeokoka mwana wa Mungu. Hii chungu. Unaenda unakuta mahali sendo za mtu ushavaa, umepuyanga nazo huko. Umevaa, umeona si kikoti, kikoi. Anabeba. Umeenda kwa watu umeazima kitu cha watu, kirudishe. Kuna watu kwa wamejaza mahotpot, makopo ya nini, sio vya kwako. Kavikusanye, rudisha. Acha kuwa na vitu visivyo vya kwako. Tunanielewa? Unadaiwa na nani? Muulize jirani yako. Kuna mtu anakudai? Yaani wapendwa, una 5,000 hapo nitakurudishia. Wengine mliwaahidi wadada watu mtawaoa na hata mlikuwa mmaanishi. Umemfunga mtu huko, anajua kabisa anatumaini, mwisho wa siku umemwacha na hata hujamwambia kama umemwacha. Hiyo si haki. Mtu umekuwa naye kwenye mahusiano, mmeweka maagano. Kama umemwacha muite, mwambie mimi na wewe hatuko pamoja. Sio akikupigia simu unamkata, anakubrutiki unanyamaza. Vipi tuko pamoja? Mambo mengi tu, kumbe ulishamwacha zamani. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni mwenye haki. Mimi all people whom niliwahi kupita nao yani yule ambaye yuko serious kabisa, niliwahi kuwa na mtu very serious. Tukaandika kabisa kwenye diary, tutafunga ndoa tarehe fulani mwezi fulani. Nilipoona haitawezekana nimwambia sitaweza, nikamuita. Alikuwa mtumishi wa Mungu. Alitoka Kenya, alikuja Tanzania. Tukashikana mikono, tukaomba, tukayavunja yale maagano, kila mtu akawekwa huru, akapanda ndege akarudi kwao. Wewe, yani hapa kuna watu mmeolewa na watu 20 katika ulimwengu wa roho. Kuna watu hapa mmeoa watu zaidi ya 40 katika ulimwengu wa roho.
Kila mtu wife, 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 wife. Mtu hujamuoa ushaanza kumuita wife, ushamfunga huko katika ulimwengu wa roho. Kuna mabinti leo uolewi lakini ushafungwa. Mbingu zikikuangalia kule. Mbona wewe ushaolewa zamani ulikuwa unamuita fulani husband, mume wangu. Wewe mtu hajakuona unamuita mume wangu. Biblia inasema mmefungwa kwa maneno ya vinywa vyenu. Unaanzaje kumuita mtu mume? Hey, mume. Mume my foot. Mume hata hamna hata mbwa wa kwenu anayemjua. Hata paka amjui. Alafu unamuita mume. Yaani kutaka kujua kwamba wale wazazi, sisi wazazi ambao tuna vijana majumbani na watu mabinti, wetu fuga mbwa. Njia nzuri ya kujua kwamba huyu mtu anakujaga hapa usiku, aidha nimelala. Siku akija mbwa mbwekei. Sana mjua anakujaga hapa. Kwa siku unamuita, unamuhisi mtu unamuita. Anambia fulani njoo. Afu yule mbwa unamfungulia. Ukiona pale reaction, unajua hapa mziki ulikuwepo wa hiyo ni test nzuri nimekupa. Mbwa habwekei mwenyeji, anabwekea mgeni. Kwa kuna watu wanafanyaga vimichezo, wanakuja usiku wanaita wadada, wanaita wakaka. Wewe mbwa wako tu hapo mweke. Akija jamaa, ukiona tu anamlukia lukia, ita kikao ofisini. Muulize, sijawahi kukuona hapa. Hebu niambie huyu mbwa kakujuaje? Amina. Kwa hiyo kuwa na haki. Punguzeni kujifunga funga kwenye na maneno na watu. Watu anaitwa Elia, muite Elia. Inatosha. Wazungu wenyewe wakioana wanaitana majina hayo. Sababu isipoeleweka huko kila mtu maisha yake. Moyo wangu, moyo wa asali yangu. Moyo gani wewe? Tumeumbwa na mioyo huu, moyo huu. Kianza kubebanisha mioyo miwili ndo na watu wanaanza kuumwa pressure. We moyo wa usiwa Jackson kumbe kuna Jackson. Umekalia moyo wako. Amina. Bwana asifiwe. Anaitwa Jackson, muite Jackie. Kama nataka kumbebisha sema J, si J, si nini. Vile wanaume na wenyewe wanapenda kubebishwa. They want to be called pet names. Kwa nini ni muhimu kuhusiana na Mungu? Faida. Utafanana naye. Faida ya kwanza, utafanana naye na utatenda kama yeye. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:2. Ninaiomba hiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:2. Kama ambavyo nimewambia, ukihusiana na mtu unaweza kufanana naye tu. Yaani njia nzuri ya kutaka kuanza kufanana na mtu, anza kuwa naye karibu. Nasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana, kwa maana tutamuona. Kwa huwezi ukatembea na mtu kama hujamuona, si ndio? Kwa kadri unavyotembea na Mungu ndivyo unavyomuona, na kwa kadri unavyomuona yeye anakuwa reflection. Kwa unakuwa unavyomuona Mungu ndivyo wewe ulivyo. Kwa unaanza kufanana naye. Wasema mchungaji unamaanisha nini? Twende tuone tunafanana naye sasa kivipi? Tunaanza kufanana naye kwenye nini? Kwanza tutakuwa nuru inayong'aa gizani. Tunafanana naye kwa sababu yeye ni nini? Ni nuru. Yeye ni nani? Ni nuru. Soma wa Timotheo wa kwanza 6:16. Timotheo wa kwanza 6:16.
Tutafanana naye. Na kwa nini tutafanana naye? Anasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Nataka tuishie hapo. Yeye amekaa katika nuru isiyoweza. Kwa hiyo kwa kadri unavyokuwa karibu na Mungu, unaanza kufanana naye, unaanza kuwa nini? Unakuwa nuru. Unaanza kung'aa. Yaani unakuwa na ule mng'ao tu wa kitofauti wa kiungu. Mimi naomba tu, ukiona umefubaa sana, angalia muda wako unaokaa na Mungu. I'm telling you, wale ambao ni waombaji wanaokuwa madhabahuni sana muda mrefu, wana nuru. Wanang'aa. Sema fanya namna hii. Kama unajiangalia kwenye kioo unasema, ila jamani mbona nimezeeka, nimechoka. Wekeza magoti. Ukitoka huko unakuwa unang'aa. Na tunaga tukitokaga tatukavu, watu wanakuwa na radi, una grow. Yaani ukaona kama mtu kamekuwa kadogo. Yaani wanasema kwa kadri unavyofunga na unavyokuwa kwenye mifungo, unarudi miaka miwili nyuma. Wale msiopenda kufunga. Kwa unavyofunga unarudi nyuma miaka mingapi? Miwili. Ndio maana kabinti aka. Kabinti kila siku kanakuwa kabinti. Kumbe na watoto wakubwa kabisa anaweza kuitwa mama mkwe. Utasema mchungaji unataka kusema nini? Hebu tukasome kwa habari ya Musa. Muda wetu umeisha. Musa alikaa mlimani. Alikuwa na Mungu, si ndio? Siku ngapi? 40 usiku na mchana. Kwenye ile Kutoka 34 kuanzia mstari wa 28, 26, 28. Naomba Kutoka. Wakati unaileta Kutoka utasema tunasema tunapokuwa naye, tunapotembea naye, tunaanza kufanana naye. Tutafanana naye kwa namna gani? Kwanza tutakuwa nuru. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 5:14, asema 14 mpaka 16, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitilika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Kwa hiyo kwa nini Mungu anatufanya kuwa nuru? Ili watu wamtukuze Kristo kupitia maisha yetu. Kwa hiyo maana yake tunapoongea kwa habari ya nuru, si tu kung'aa uso. Ndoa yako inatakiwa iwe nuru. Biashara yako inatakiwa iwe nuru. Huduma yako inatakiwa iwe nuru. Watoto wako wanatakiwa wawe nuru. Kila kilichozaliwa na nuru ni nini? Ni nuru. Kwa kama wewe ambaye ndio mbegu ya nuru, ina maana kila kitakachotoka kwenye viuno vyako kitakuwa kimejaa nuru. Na hakuna aliyewahi kukaa katika ule uwepo wa Mungu akatoka akiwa giza. Huyo hapo Musa anasema naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku ngapi? Tusome pamoja. Tuanze Kutoka 34:28. Anasema naye moja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Tuendelee. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema. Yani aling'aa. Chap chap. Basi Haruni na wanae na wana walipomwona Musa, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa. Wakaogopa. Sikia nikwambie, ukiwa mtu ambaye unatembea na Mungu, ataachia nuru ambayo hakuna majini yatakaribia, Hakuna magonjwa atakukaribia. Kwa sababu chochote cha shetani ni giza, na mahali popote palipo nuru giza hufanya nini? Nisikie watu wa Mungu. Mahali palipo na nuru giza huwa inafanya nini? Inakimbia. Watu wakaogopa kumkaribia. Biblia inasema alikuwa akitaka kuongea nao anajifunika uso, kwa sababu ile nuru ilikuwa inawaunguza. Hawakuweza kumwangalia usoni. Manake the more you become close, my God, my Lord. Hapa sasa ndo unakuja ule ufunuo, anasema hivi, yeye hukaa katika nuru isiyoweza. Ay. Maana yake unapokuwa karibu na Mungu anakuambukiza hiyo nuru ambayo hakuna mashetani atakukaribia, hakuna magonjwa atakukaribia, hakuna udhaifu wowote, mapepo, vinyamkela. Ila hapa sisi, hapa kuna shida hapa. Hakuna namna naweza kuwa kunaongea mnaniangalia tu. No response of anything you people of this place. Au mmehama? Hapana. Jifunze kulipokea neno. Yaani no connection. Watu hapa nimeelewa. Hebu jipigie makofi. Ukija kanisani njoo kwenye muwepo wa kupokea. Kwa kadri unavyomwangalia mchungaji na huna reaction, Mungu anakata connection, anaacha kuongea. Sio, mnanielewa? Jifunze, yani wewe unavyokuwa umejiandaa kupokea, inaamuru Mungu aongee nini na wewe. Aongee mmoja aache. Ndio maana watu wa hili kanisa jifunzeni kulipokea neno. Usikubali sauti mchungaji kamrudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno likiletwa usipolipokea linamrudia yeye na linampa matokeo. Nishikie amina kama unanielewa. Haleluya. Biblia inasema yeye anakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Musa alipokaa na Mungu siku 40, Biblia inasema aliposhuka mlimani, uso wake ulikuwa unang'aa sana kiasi kwamba akina Haruni na mkutano wote waliogopa kumkaribia, kwa sababu ile nuru iliangaza matendo yao mabaya. Ile nuru iliangaza mioyo yao. Ukiwa na Mungu hakuna namna utajaa giza, hakuna namna ambayo mabaya yatakufunika, na walio wabaya watajitenga na wewe. Kwa hiyo inabidi sasa ajifunike ndio aongee nao. Jitafakari, maisha yako ni nuru. Nikanamsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu. Yaani ukitaka kujua kiwango chako cha wokovu, angalia ukiwasogelea wabaya, wananyamaza, wanakukimbia, au ndo wanakusogelea na wanaanza kuongea yale yale maneno yao. Ukijiona hivyo wewe si nuru. Watu wabaya unawasogelea na bado wanaongea stories zao zile zile, hawanyamazi, hawaogopi. Nuru yako imezimika. Hata kwenye familia kuna ibidi fika mahali, kukienda mahali popote lile giza likimbie. Giza inaweza kuwa ni tabia na mienendo za watu. Giza inaweza kuwa ni roho fulani zinazofanya kazi kwenye eneo fulani. Maana yake popote ambapo wewe ni nuru, ukienda lazima kuwepo na badiliko katika ulimwengu wa kiroho. Haina maana uende mahali alafu wachawi wanawanga na bado waendelee kuwanga. They must reach a place where you go. Either wachawi wahame au wafe. Sio wewe, yani ile eneo mama kuna wachawi, acha tu nihame. Wewe si nuru. Wewe si nuru. Ifike mahali Mungu akikupeleka mahali, unapelekwa kusafisha eneo. Unaenda kusafisha anga. Unaenda kubadili hali ya mahali fulani. Na hizo ndo nguvu sasa. Nguvu sio tu kusema naita nguvu, naita nguvu kama pale mtumishi wa Mungu, nguvu njoo, njoo ndani yangu. Wewe nguvu haziji kwa kuziita. Napanuka sasa, napanuka. Nguvu Baba. Oh, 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 nguvu, nguvu, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana inakuja. Nani amekwambia? Nguvu ya Bwana hapo na usiku unaenda unabebwa mzoga mzoga na wachawi. There must reach a pressure point where you go somewhere. Niliwapa ushuhuda juzi mamangu akiwa amelazwa Muhimbili. I'm ending here.
Alhamisi tunaendelea, ndo sasa yani somo limeanza kuiva. Kuna vitu vile vile deep Roho Mtakatifu amenifunulia. Hakikisha Alhamisi usikose. Sasa tulipokuwa tumeenda Muhimbili bwana, usiku ule wa tarehe 31 tukaa kwenye kile chumba cha ICU, HDU, HDMU pale. Imefika saa 5 na dakika 40 fulani hivi, mama alikuwa amelala. Mimi nimekaa pale kwenye mkeka niko naomba, kwa sababu pale pembeni kitanda kinacho cha kwanza, afu mama kulikuwa na mgonjwa pale, alikuwa anaumwa sana yule mama, na zaidi ya nusu saa alikuwa analia. Kabla hapo kama masaa mawili yaliyopita, madaktari walikuwa wamekuja wakawa wanamfanyia procedure fulani, akawa analalamika sana, analia, na alikuwa ni mama mtu mzima, naumia, naumia, naumia. Yaani yale maumivu yake nikabidi niyabebe, nikaanza kumwombea. Nikaanza kumwombea, nikaa naomba, naomba, naugua, naomba, naomba. Ilipofika hiyo kama saa 5 na dakika 52, mama alikuwa kwenye usingizi. Ghafla nikaona ameshtuka. Akaanza akasema, nakemea roho ya mauti, hawezi kuchukua watoto wangu. Roho ya mauti, hawezi amekemea dakika moja. Huyu mama hapa akakata roho. Na maana ile roho ya mauti ilikuwa inatafuta mtu. Ilikuwa inatafuta mtu pale. Sio, unanielewa? Kwa yule mama muda ule akakata. Unajua mtu anakata roho mnamuona. Na watoto wake wawili walikuwepo pale. Kwa hali ya hewa ikabadilika, wakaanza kulia mle ndani dakika 8 kabla mwaka hujabadilika. Nikatoka pale nje nikawakumbatia wale wadada, nikawaombea, mwingine sio kwa Muislamu. Nikamwambia thank God mmefanya kazi. Mmeona mwisho wa mama yenu mkiwa namuona. Hamna deni. So nikaanza kuomba. Sasa pale mamangu naye tena akasui alizidiwa, sio alipanic. Akazidiwa, akaletewa oksijeni, akaanza kupumulia oksijeni, na mwingine pale naye akazidiwa. Kwa hiyo mle kwa manesi wakawa wanakimbizana. Kwa ule usiku manesi hawakulala. Na ile maiti ilishinda pale mpaka sijui saa ngapi. Kwa ule kesho yake nikasema Mungu ameniita hapa for a special assignment. Kwa ile tarehe 1 tuliamka usiku. Kuna huyo mama mgonjwa hapo, alikuwa na mtu wake anayemuuguza na mwingine alikuwa. Usiku saa 9 tukaamka tukaanza kuomba. Nikaanza kuomba na wengine wakaconnect. Tukaomba, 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 tukaomba. Yaani hatukuogopa kwamba tuko hospitali, ilikuwa ni kama kanisani. Reko sataripo sete rapagadosa na mandaria. Tukaomba. Kesho yake manesi wote wakanifuata. The other day, ile time moja time mbili, yule nesi mkubwa akasema, samahani, wewe kwani wewe ni mchungaji? Nikamwambia kwa nini? Uniambie tu na mimi nataka maombi. Yaani sasa hivi hizi siku mbili tumelala jamani. Hii wodi tulikuwa tulali, tulikuwa ni kukimbizana, ni kukimbizana. Nikasema nuru imeingia gizani. Nuru imeingia gizani na giza limeondoka. Maana kabla ya pale unaambiwa kile kitanda. Yaani kabla hajaitwa yule, kuna mtu juzi yake alikuwa amefariki. Wakamweka yule. Sasa kukawa na changamoto pale IC. Na watu mimi nina tabia nikienda hospitali si lazima mtu wangu kabla sijakiombea kitanda. Kwa hiyo tulienda pale tukakiwekea wakfu tukakiombea na mama akalala. Sasa huyu mwingine akawa analalamika anasema anataka joto. Kwa hiyo nasikia nilivyokuwa nimekuja huku kuna mama nilimwacha pale. Manesi wakamfuata wakasema kama huyu anasumbua basi tumhamishe mama tumlaze kwenye hiki kitanda, alafu yeye yule mama akasema hiki kitanda hapana, hiki tulishakiwekea wakfu, hiki ndo cha kwetu. Kwa hiyo akakataa kuhamishwa, akajahamishwa. Siku hiyo tunaomba, nikamuongoza sala ya toba yule mama mwingine pale. Alikuwa amevimba, wana wa Mungu. Angel anajua. Alikuwa amevimba. Akaniita ule ule usiku saa 9. Akaniambia naomba uniongoze sala ya toba. Nilikuwa nimeokoka lakini ugonjwa umenitesa. Alikuwa anasema na kansa. Kwa hiyo nikamwombea. Umeweza kuomba naye. Asubuhi ile mimi nikaa nimeenda kwenye harusi ya mtu, nikaja huku kwenye ibada. Nasikia hawajalala mpaka saa 7 wananisubiri wagonjwa walali, wananitaka mimi. Nilimlala pale mdogo wangu. Siku hiyo Jumapili narudi naambia, "Hey, vipi? Si unabaki?" Sema, wote wanakutaka wewe. Yaani mpaka saa 8 uko unauliza kwani anarudi saa ngapi? Anarudi saa ngapi? Nimeitwa pale kwenye nurse station.
Manesi wananiambia kila mtu, na mimi niombee, na mimi niombee, na mimi tupeleke kwenye YouTube account yako, tunataka tuje kanisani. Lakini ninachotaka kusema, wana wa Mungu, tunapoenda popote penye giza, lazima nuru yetu itambulike. Tukienda hospitali, nuru yetu itambulike. Tukienda chuoni, nuru yetu itambulike. Tukienda kijijini kwetu, ile giza lisitufunike. Ukienda mahali katika ulimwengu wa roho watambue kuna mtu ameingia hapa. Na ndio maana mimi huwa siendi mahali kabla sijaomba. Mwaka juzi tulikuwa tunatakiwa kwenda nyumbani, lakini baba akanipa very short notice. Nikamwambia, unajua nini? Katika ulimwengu wa roho sijajiandaa. Sitaki niende mahali nisiache madhara. Yaani nataka nikienda mahali watu wa mahali pale wajue. Yaani hata nisipojitambulisha, watu wajue kuna mtu ameingia hapa. Watu wajue kuna mtu ameingia mahali hapa. Kuna wakati nilienda nyumbani, kulikuwa kuna muda mrefu sana mvua haijanyesha. Kama kawaida nikaingia katika ulimwengu wa roho nikaomba. Siku nimekanyaga mguu wangu kwenye ile ardhi, mvua isiyo kwa kawaida ilinyesha mahali pale. Nikasema Masihi wa Bwana amefika mahali hapa, mtumishi wa Bwana amefika. Ifike mahali hata ukaenda kwa watu walikuwa wamefuria, the moment tunaingia ile nyumba, malango ya fedha yafunguke. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Biblia inasema Yusufu alipoingia kwa nyumba ya Potifa, Biblia Mungu anasema kabariki nyumba yote ya Potifa kwa sababu ya Yusufu. Na Potifa akasema kila kitu ninakiweka kwenye mikono yako, kwa sababu najua si kwa ajili yangu ila ni kwa ajili yako. Mungu amenibariki. Simama kwa miguu yako. Je, wewe umekuwa nuru kwenye eneo gani? Unaingia kwenye familia, ni binti, ni mama, unaolewa. Ukifika tu pale watu wanaanza kugombana, wote wanashindwa kuelewana. Be the right. Watu umeenda kwenye familia wamjui Mungu kwa sababu ya wao kumjua. Wewe ni nuru. Unafika mahali watu wana shida. Mimi hata nikiingia kwenye nyumba yako, lazima kuna mlango utafunguka wa baraka. Siingiagi kwa mtu bahati mbaya, ndio maana sikurupuki kwenda kwa mtu. Kwa sababu mimi ni nuru. Na lazima ninapokanyaga mashetani yajue na malaika yajue ya kwamba yuko Masihi wa Bwana amefika mahali hapa, na vitu katika ulimwengu wa roho vitokee. Niwahi kwenda kwa mtu alikuwa hana kazi muda mrefu. Nilienda na nilivyoondoka siku mbili alipata kazi. Wewe ni nuru. Tutaenda kuomba. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, nipe uhusiano na wewe utakaonifanya nikawe nuru, nikafanane na wewe. Nifanane na wewe kwenye maneno yangu, nifanane na wewe kwenye matendo yangu. Unajua unakati popote mahali popote, kabla hujafanya jambo jiulize, hili jambo nalolifanya angekuwa Yesu angelifanya? Hiki ninachokiongea Yesu anaweza kaongea kama ninavyoongea? Hivi ninavyovaa angekuwa Yesu angevaa hivi? Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi
Nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
mwambie tu Roho Mtakatifu, naomba ushirika na wewe. Oh, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi
Na wewe.
mandere boshaka yandara basaya mekontala na mandere bosaya esheluza na mandere bosaya.
Mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika
Asante kwa ajili ya neno lako jioni ya leo ambalo umeachilia kwangu, e Bwana, ya kwamba wewe unatamani ushirika na mimi, unatamani nikujue wewe zaidi. Ndio maana umesema kwenye kile kitabu cha Ayubu 22:21 ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo na mema yatakavyokujia. E Bwana, ninatamani nizibebe nguvu zako.